Saa 12:30 wewe hapa.
Ujage na flash ya nyimbo za Kiswahili. Ndio boss.
Haya jamani. Nadhani tumekamilika.
Ya.
Tunaenda kufanya kazi ya serikali, si mnajua?
Ndio.
Mnalifahamu hilo?
Ndio.
Eti si unalifahamu? Nadhani kila mtu anajua kwa nini uko hapa. Nidhamu, adabu zinahitajika majumbani kwa watu. Sijui mnanielewa?
Ya, ndio.
Tumeaminika. Jamani, naongea na nyinyi, sitaki fujo. Tumeaminika. Sasa basi, majumbani kwa watu, chakula jamani, msije mkaenda mkala majumbani kwa watu. Kinachowapeleka kule ni kazi. Haswa wewe.
Sasa kwa mfano labda umeenda unakuta nyumba ya watu, umeenda umekuta ndo wanaanza kupika, na wahesabu na hesabu chakula kimeiva kati upo, takataa watu umeshinda nao siku nzima. Na siku zote watu wakishiba wanaongea ukweli mtupu. Siwezi kula nyumba zote, lakini kuna nyingine unakuta hapa hapa wampika wali na samaki, utakataa. Kazi na dawa, chakula ni kizuri, au unakosea Shaulini? Eti
Hebu msikilize kwanza kiongozi.
hatutakula kila nyumba, lakini hizi chache ambazo saa 8 saa 7 itatukutia tuko hapo, si unakula kabisa.
Naona tunaanza kupingana sasa. Unapingana na amri, si ndio? Naomba unisikilize. Alafu na wewe, mambo ya wanawake.
Mwambie huyo.
Tunaenda kuhesabu watu na si kwenda kutafuta wanawake. Naombeni adabu, vizingatiwe hivyo vitu. Adabu inahitajika kwenye hizo kazi.
Hizo mambo mimi nishaacha kiongozi.
Ushaacha wapi? Tafuta mwanamke, tunaenda kuhesabu watu.
Hakuna kula.
Okay, ali.
Sijawaita tubishane jamani, tunaenda kufanya kazi, kazi ya serikali jamani.
Ni kweli kiongozi.
Mbona hivyo hatuelewani?
Huyu ndio nasema asitafute wanawake, hesabu watu. Umri huo unakuwa peke yako. Kwa nini?
Jamani, tumemaliza.
Ni mchawi.
Tumemaliza. Nadhani tumeelewana dada.
Alafu mimi si ningeanza tu ule upande wa kule kwa kina Diamond Chibu. Kwa sababu kule si unajua maeneo ya Mbezi Mbezi kule kuna wasanii kina Zuchu. Ningepita pita kwenye zile nyumba zao, ningeanza kule, yani nahisi ingekuwa kazi rahisi kwa sababu tunagawana gawana. Alafu meneja ungeniazima simu yako maana inawasha na picha kali. Itanisaidia saidia kule. Picha tu, mimi hata chakula sitaki yako. Sitaki chakula wala sitaki chochote. Picha tu.
Basi mimi nitaanzia kule kwa kina Wema Sepetu.
We Shaulini, kwa kina Wema kutafuta nini? Kinondoni kwa kina Karapina we. Hii kazi za wanaume, unapenda vitu laini laini. Si wametoka kukukataza we sasa hivi na usikiagi mambo ya wanawake we. Huyu kiongozi unamuona huyu? Vitu anavyojitafutia. Na wewe White mjanja sana. Unang'ang'ania uende kwa kina Chibu kutafuta nini? Kwa kina Chibu tunafahamu. Taarifa ziko wazi zile. Haina haja ya kwenda kule. Naeleweka kabisa watoto watatu wanawakilisha taifa wako nje. Pale utamkuta na Zuchu pale pale. Unataka kwenda kwa Zuchu kafanya nini? Kiongozi tupangie majukumu upi?
Hivi mnajisikia mnachokiongea?
Mnasikia nini? Waulize.
Nawauliza nyinyi, mnajisikia mnachokiongea? Hivi taarifa mlizozipeleka ndo za kwenu kweli nyinyi? Naomba tufunge. Wewe utaenda Manzese, wewe utaenda Buza, alafu wewe utaenda kwa Mtogole. Naombeni kila mtu atawanyike, saa 12:30 tukutane hapa kwa ajili ya kuondoka.
Lakini kiongozi huyu kwa jinsi alivyovaa, si bora ungempanga Jangwani akapiga watu wa Yanga.
We jiheshimu wewe. Shaulini. Mpeleke kwa Mtogole kwa hesabu wa Singeli. Muone unavaa hivi nguo za shule unaenda kufanya nini? Alafu mavazi ulisisitiza tupendeze, unaona anavyokuja anavaa.
Msinipigie kelele. Mimi nishamaliza. Wewe Manzese, wewe Buza, wewe kwa Mtogole.
Mga kiongozi Manzese kule wametoka kuua mtu jana. Tena mchana kweupe kabisa, kisa tu ameuliza alikuwa amepotea, wamemuua. Kule mimi angeenda nani Shaulini.
Naona milolongo ishakuwa mingi. Wote tuongozane twende sehemu moja.
Hilo ndo lako. Ila mimi kufanya kazi na Shaulini mimi si ana mdomo huyu.
Twendeni bwana, changamka.
White.
Hebu amnipeleke makumbusho.
Kama tulivyosema, hii hapa nyumba namba 141 hii hapa sasa.
Umeiona?
Hii hapa, si hapa ndio tumefika kama nikasema tu. Alafu kule kwenye maswali wewe Shaulini, kwenye wanawake unakaa muda mrefu sana.
Tulia bwana. Wenyewe.
Waulize. Odi.
Odi odi.
Yes. Nakuta gentleman. Huyu ndio mwanetu sasa wa kuongea naye.
Mambo zenu?
Safi, habari.
Mambo vipi kaka?
Safi kabisa.
Kama kawa mzee.
Habari ya kazi?
Fresh.
Sasa ndugu yangu, sisi ni wale watu wa sensa, tumekuja hapa kwa ajili ya kujua, tunahesabu watu, kwa hiyo tujue hapa uko wangapi, elimu yako, kama una mke na watoto. Wewe Shaulini, mchukue detail hiyo.
Mimi kwanza sitaki mnihesabu nyewe wavulana.
Una watoto wangapi?
Tulia. Mimi nataka wanihesabu hawa.
Wewe acha kuiminyia macho serikali wewe.
Wewe serikali unaijua?
Si ndio sisi naijua vipi?
Hivi Yanga kumbe wametoa suti.
Unaona kiongozi, unaona anashambulia masuala ya mavazi.
Mayele style.
Kaka samani, usituchoshe tusikuchoshe. Una watoto wangapi?
Ah, wewe mimi sitaki unioje wewe.
Na muache. Kiongozi, wasiliana naye wewe. Maana inaonekana anataka kutuzoea.
Maana nyewe wanaume mna mambo mengi. Eh? Badala ya kuongea na piskali naongea na madenge.
Unatuita madenge.
Mambo gani?
Serikali unaita madenge.
Bro, tuheshimiane.
Usinitishe huko kwangu hapa.
Kaka samahani, naomba majina yako matatu.
Majina tena. Huu mtaa una wachawi. Unaweza ukataja jina wakapita na wewe tu.
He.
Swali jingine.
Naomba ushirikiano wako tafadhali. Una watoto?
Unazungumzia watoto kivipi? Yaani watoto kama watoto au watoto?
Namaanisha watoto wa kuwazaa.
Mimi bado mbichi kama unavyoniona.
Unaidanganya serikali sasa.
Wewe una kelele. Mzee wa Yanga. Hivi Yanga ametoa jezi? Wametoa suti.
Kaka, tunaomba tusaidie ili kazi yetu iishe mapema.
Maadili ya kazi.
No. Wewe nataka nikakusikiliza. Sije mnioje wawili?
Kaka, usituambie lips. Unaulizwa maswali jibu, tuondoke kwa wakati mzee. Tuna nyumba nyingi sana hapa za kuhesabu sensa.
Yaani huko kwetu unaanza kujifanya mkali na kipara hicho. Tulia madenge. Mimi naongea na mtoto mzuri. Siongei na vinyago.
Ila ile upala kweli.
Nisamee mimi kwa niaba yake. Naomba tuendelee. Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Tuongea fresh. Au sijui unojie ndani.
We uingize ndani serikali. Jibu maswali haraka. Tuna sehemu nyingi za kwenda we niga.
Hapa nashindwa kuwa huru.
Utashindwaje kuwa huru kwenye nini?
Nimekaa au kanojie ndani.
Huyu atatuendesha huyu. Hey.
Kama utojali lakini.
Mtoto jasiri huyu. Serikali ikakuojie ndani, unaita serikali ndani. Wewe utakuja kwenda jela wewe.
Acha nimpe maisha mtoto mzuri.
Hey. Nani?
Badala ya kuhesabu hela mnahesabu watu.
Vijana. Nilikuwa sikusema ndio maana nikasema.
Una magonjwa yoyote ambayo yanakusumbua?
Mapenzi tangu nimekuona.
Upweke mbaya sana.
Naua mapenzi eh?
Upweke ni mbaya sana. Ndio mambo ya kumwambia huyu. Hatufanyi kipindi cha mahusiano wewe. Tunauliza habari ya hapa sensa. Unamwambia masuala ya mapenzi. Ni ugonjwa. Sasa uwe serikali ishughulike nao kwenye hali ipi? Hilo si ni tatizo lako. Unaacha kutafuta tukuletee wanawake mpaka nyumbani. Serikali kuletee wanawake.
Kwanza mimi nilikataa usihesabu wewe. Huyu ndiye anayeruhusiwa kunioje maswali yenyewe.
Kaka,
Kaka, naomba usirias wako.
Nyie nawasikiliza vizuri eh?
tunaomba yani tu, kwa sababu unajua ni zoezi la kiserikali. Kwa hiyo tunaomba utusaidie, tunaomba ushirikiano wako kwa sababu ni muhimu na ni lazima. Kama unavyoona hivi inabidi tukitoka hapa twende na pia sehemu nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hiyo tunaomba utusaidie ushirikiano wako ili tuweze kujaza hizi taarifa.
Mnamdekeza nyinyi na nyinyi.
Vingine mpaka twende ndani. Hapa nje mimi siko huru.
Mzee, hatuhesabu vitu vyako vya ndani. Tunahesabu wewe na familia yako. Hatuendi kuhesabu TV, hatuendi kuhesabu meza, hatuendi kuhesabu sofa sisi. Ndani wakafate nini?
Mwambie shauri.
Mimi siongee na misukule, nawasikiliza hao.
Jamani, naona kama hapa zoezi limekuwa gumu, tukamwite yule kiongozi mwingine ili aje kuendelea. Nadhani twende kwenye nyumba zingine. Au mnaonaje?
Lakini hapana, atatushindeje mwambie.
Hilo swala ni gumu, hatuwezi kwenda hapa hatujafanikisha.
Huyu lazima ahesabiwe. Kwa nini anataka kuleta mambo ya kimwili? Wewe taja umri wako na tarehe na watoto kama huna sema tukuandike hapa.
Mimi
Ndio nyewe mnaanzaga kupiga kelele baadaye. Hamjapokea vitu vikitoka.
Kaka, hii ni kwa faida yako, sio kwa faida yetu sisi. Ni kwa faida yako wewe hapo.
nakusikiliza White. Niulize tena.
Una mke?
Mimi niko single.
Babu, hujaulizwa upo single, umeambiwa una mke, sema naye au sina, uandikwe hapa. Mbona unaita mambo yanakuwa mengi mzee? Au mpaka tuje na mapolisi kuhesabu sensa?
Mbona kama unamuonea wivu?
Watu tumehangaika, vipara vimeungua na jua huko, hata maji hatujanywa. Unakuja kutuumiza kichwa.
Shaurini. Hayo mambo ya kutaja vyakula. Umetoka kukataza kule kwenye utaratibu.
Simetaja maji.
Usitaja maji huyo lazima ajue kama hatujala bado. Kwa umesikia wewe, tunaomba ushirikiano wako. Sio mpaka tuwaite polisi huko. Tuanze kupiga simu waje wakusaidie wakuoji wewe. Tuanze kusumbua serikali sisi, utuelewi nini?
Bibi Yanga
Tuambie bwana, taja majina yako. Akwambie huyu majina haraka. Fanya haraka bwana, tutaita polisi hapa.
usinifokee sasa. Huyu namtajia.
Taja majina yako matatu.
Kwa majina anaitwa Tuntufe Alon Mwakasikujonga.
Tuntufye. Tuntufye.
Tuntufe Alon Mwakasikujonga.
Alon ya R ya L.
Ala, mimi kusoma sijui, andika tu.
Alon.
Unaona?
Muda mrefu kumbe una jina baya ndio maana ukawa mzito mzito kutaja.
Hey. Mwaka nani?
Mwakalindile.
Mwakalindile.
Si unajua?
Kumbe ni Mnyakyusa, ametoa wapi kiburi?
Hivi kumbe Yanga ametoa suti.
Umri wako?
Sio kwamba nimezeeka, bado mbichi mbichi kama unavyoniona hivi.
Sasa nini wewe? Taja miaka.
Usifoke. Mimi siongei na misukule.
Ah, sasa unafika kipindi. Wewe nitakuchapa kibao, nitakuchapa kibao mimi.
Naona kuna sensa. Siku hizi kuna sensa mpaka vibuengu vinahesabu watu.
Naomba nisaidie umri wako.
Umejuaje kama wewe ni kibwengo?
Sio miaka mingi sana.
Nini wewe?
Sawa.
33 fulani.
Ni kubwa linadeka.
Kubwa mzee, 33 mzee mzee. Kaka na watoto hata wanne.
Au sio?
Umezaliwa mwezi wa ngapi? Tarehe ngapi mwezi wa ngapi?
Tarehe 3 fulani Christmas.
Mwezi wa 12.
Tunazaliwa maninja yani. Unajua mahandsome kama sisi.
Tarehe 3 Christmas.
Ndio miezi yetu.
Kumbe mwezi wa 12.
Mwezi mmoja na Yesu.
Tarehe 3.
Sasa
Tarehe 3 Christmas.
Ni mzaliwa wa wapi? 80. Mzaliwa wa wapi?
Tukuyu.
Tukuyu Mbeya.
Mbele tu.
Mbona kama wanoko wenyewe washikaji.
hamna.
Nimekuja kudadisi maisha.
Una magonjwa yote yanayokusumbua?
Atakuwa nayo.
Akosi.
Hawezi kukosa ugonjwa.
Hamna, niko fresh.
Ah.
Labda mapenzi tu.
Mm.
Maana tangu nimekuona nahisi nina ugonjwa wa kupenda penda.
Mm.
We ujasiri wewe unaweza ukaitongoza serikali wewe.
Usininyoshe kidole blaza.
Lazima nikwambie, unaitaka serikali wewe, utailisha nini?
Mimi mwenyewe serikali bwana.
Mm.
Au nitoe vyeti?
Acha mchukue maelezo.
Vya nini?
Ni nyumba yenu ni ya umepanga au ni nyumba yenu hii?
Ai yangu, wewe si unaona? Nyumba ni yangu. Kwa hiyo ukija hapa nini kuwa huru yani. Au ukitaka tukahesabie ndani.
We upo hapo umekaa tu, kiongozi anaitwa ndani umekaa kimya tu. Afu shauri ni wewe.
Mtaa wenu unaitwaje?
Hii ni Buza hii.
Buza, ni Buza, mtaa wa Buza.
Kwa Lulenge.
Kwa Lulenge.
Mimi nafahamika kote uko unanijua.
Ai.
Ah ah. Hatutaki kujua hayo.
Hatujauliza hiyo.
Yaani ukiuliza tu Tuntufye master.
Bro.
Mzee wa kukiwasha, mzee wa show kali. Sinaga show mbambamba.
Mjumbe wenu
Wanyakyusa.
Huu mtaa unajua viongozi siwajui.
au mjui kiongozi wa mtaa wako?
Maana nakumbuka mara ya mwisho walikamatwa na ungo huko. Kwa nikakata mazoea kabisa mtaa. Mimi siwajua niko busy kwanza. Tafuta hela tu. Njoo nikupe maisha wewe.
Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya biashara mdogo wangu. Huwa sikai sana nchi hapa nchini, huwa sikai sana.
Ah, inatosha.
Bro.
Ya biashara tu inatosha. Usiseme ukai sana. Nani amekuuliza hiyo?
Mimi ni mtu wa masaa.
Haya, asante.
Okay.
Wewe unaibusu serikali wewe.
Kweli Mungu fundi. Karibuni sana, karibu sana. Utanicheki basi unipigie. Nikupe maisha.
Haya, asante sana.
Nini nyinyi?
Na wewe nakukatazago, nampa mkono wa nini huyu?
Unataka kunipaka gundu? Unicheki baadaye mtoto.
Haya, tungeenda
Akucheki wapi?
Mtaa mzima wananijua.
njia hiyo.
Ah, twende tupite
Tuntufye mahela.
Kule kuna
tumalizie kwenye nyumba hii huku.
Haya, asante.
Okay, bye. Misukule kazi unayo.
Alafu wewe chunga sana kinywa hiki.
Na huyu Mayele huyu sasa. Tafikiri yai.
Kinyakyusa hilo.
Suti kama yai.
Hodi.
Karibuni.
Ah.
Asante sana.
Kwema.
Hapa.
Nyie kina nani mbona hivi?
Usiwe mkali na wewe. Wenyewe tumewakuta humu ndani.
Samahani, naweza kukaa?
Kaa hapo. Wenyewe unasema eti samahani, wenyewe tumewakuta. Kwani umekuta gogo hapa?
Usiwe mkali, mwenye nyumba hapa yupo.
Au nimeona vibaya kwa macho yangu mimi? Umeninyosha kidole. Umeninyosha kidole mimi. Ukome kama ulivyokoma kwa ziwa la mama yako.
Wenyewe hapa wako wapi? Alafu huyu.
Mbona gombana?
Wewe alafu na wewe shaurini.
Jamani.
Huyu anaweza kuniingilia. Ndio swala la kuhoji walisema niachie mimi. Tulia wewe.
Kaka wenyewe wapo ndani huko.
Ongea nyewe wastaarabu, lakini huyo yani wa mchezo wewe ungeondoka wewe. Sasa kama tutaelewana eh? Nyewe mnasemaje watu? Kiongozi wenu ni nani kwanza hapa?
Serikali.
Bwana, simekwambia sitaki kuongea na wewe. Mbona inalazimishwa unataka kunipanda kichwani mpaka mishipani wewe? Mimi huwa na hasira wewe. Tena ili wote mlifahamu. Kwa mfano hapa eti tuongee masuala yetu ya kuhesabiwa, mnipe hela afu msinipe. Wa nageukaga mbogo mimi. Ulize bonde ni bonde lote lote. Hakuna aliyewahi kunidhulumu. Ulikuwa unaendeleaje hapo kiongozi? Wewe ulikuwa unataka kusemaje?
Samani, hii nyumba mmepanga au ni nyumba yenu?
Kuweni wa kweli ili na mimi niwe muwazi. Tutasumbuana hapa mpaka asubuhi. Toeni chochote kitu hapa, mimi toka asubuhi sijala. Mwa tumeambiwa tusitoke tusiende sehemu yoyote. Kwani hili swala mnataka kusema sio swala la hela hili jamani? Kweli watu muwatembelee kwao bure bure. Hata mgeni anayekuja kutembea kwa mtu, kuna mgeni aliwahi kwenda kutembea kwa mtu hivi. Na kama mkifunguka mkaa wazi. Kuna chuma kingine hicho. Mjomba una nitawatajia mkinipa chochote kitu ana watoto mpaka nje. Ba mdogo! Ba mdogo!
Ya wewe, WhatsApp.
Njoo huku wewe uongee na watu vizuri, vae viatu wewe.
Na jamani, nimetoa hela uchafu jana, leo tena mmekuja.
Hey. Ninja.
Nimetoa hela uchafu, mnadai tena?
Habari yako? Habari za sasa.
Salama.
Wewe ongea kauli mbaya hivyo hivyo, afu hela nipewe mimi.
Ni kina nani hawa? Ndugu zako?
Waulize vizuri.
Mbona amejificha?
Ehe, what happened you? Humi macho na hiyo suti. Sema nani mnasemaje?
Bro, sisi ni makarani wa sensa.
Wewe ni kalani.
Kwa tunapita nyumba hadi nyumba kujua idadi ya kwa mfano kama hapa tumefika.
Ehe. Idadi. Hebu huyu nani kalani?
Mimi ni karani.
Na hicho kichwa kalani. Ehe, kwamba
Samahani kwa usumbufu. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wako kwa kujibu maswali ambayo tutakuuliza.
Yaani naweza nikawaamini lakini hawa watu wawili wanaweza wakafanya nisiwaamini.
Wewe Ninja, uwage na adabu. Hii ni serikali imekuja hapa.
Wewe ongea na watu vizuri. Eti dada.
Mwambie wewe, nilikuwa naona wewe una matatizo, ana matatizo huyu Ninja.
Ah, mliona mimi kudai nipewe kitu mmeniona mjinga.
Kumbe kuna hela. Nielewesheni sasa.
Kaka samani, sisi ni watu ambao tumeagizwa na serikali kwa ajili ya kuja kuhesabu watu, yaani sensa. Sijui umesikia.
Nalifahamu tangu nimezaliwa kwenye masikio.
Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wako katika.
Wewe dada, huyu dada ni mkweli, mimi mpaka nimekupenda bure, maskini ya Mungu anachokiongea. Anachokiongea kila kitu ni kweli.
Wewe unaichumu serikali, unaipiga busu nani?
Basi acha, unampiga nani? Ati mnaona wivu. Basi nikuchumu wewe.
Ndakutandika mimi.
Kwani nyie, hebu niambieni, hiyo biashara mnaofanya hapa ni biashara gani?
Mimi nitampiga wewe. Ninja, sio biashara.
Wewe kaza sauti wewe, unaongea na komando. Na wewe sema wewe,
Nisikilize Sudi Brown. Sisi ni watu wa sensa na makazi, tunakuja kwa ajili ya kuhesabu watu, alafu tunachukua hizi hesabu tunapeleka serikalini kwa ajili nchi kupata kujua Tanzania tupo watu wangapi.
Tuko watu wangu. Mbona katika mada yako sijasikia unaongelea hela? Hebu wewe sema, nimesikia ni biashara.
Hapana, ni kama nilivyokueleza mwanzo kwamba hili ni jambo la kuhesabiwa. Kwa hiyo hii ni kwa manufaa yako wewe na ni faida ya nchi. Yaani ni kwa ajili yetu sisi na maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Hakuna malipo.
Hakuna malipo, ila lazima tujue. Kwa mfano kama hapa utatuambia tu majina yako, mpo wangapi, umri wako, watoto wako na taarifa zako kwa ujumla, pamoja na wote mnaoishi humu ndani, hivyo tu.
Sema kia Mungu hamna pesa. Kona wewe ni wale wale.
Unaona alivyokuwa wape tuone kama hamna hela. Wewe kuna hela. Ona visura vyao vilivyo vya huruma nani, tujiondokee ndani. Unataka mdhulumu nani?
Twende, hebu twende.
Ah, mjiondokea Ninja.
Jamani.
Unataka mdhulumu ndani kweli?
Wewe una hekima kidogo.
Kiongozi,
Wewe
Na hela ni hela.
hebu sikiliza. Hii kwa ajili ya maendeleo yetu sisi na vizazi vyetu vya
Hapana.
Twende ba mdogo,
baadaye.
Kweli.
mnatoa mto.
Mnataka kujua nini?
hamna hela, tunataka
Mnatoa mto.
Hili sio swala la hela kama
taarifa zenu wewe.
Wewe
Ninja.
ulivyosikia kwenye
msituone si
Njoo wewe tuongee wewe.
matangazo.
wajinga wewe. Twende ndani.
Alafu au nikome wewe. Usiniite ninja.
Kuweni wazalendo
Jamani, kwa hiyo sasa
Mnasemaje?
tokeni basi, tunawaomba.
jamani, tokeni nje basi.
Waulize hao, wanataka nini?
Kuweni wazalendo basi, tunaomba.
Hatujapika bahati mbaya.
Si hatutaki chakula, tunataka idadi yenu kujua mko wangapi.
Achukueni idadi.
Sawa, hebu njoeni mara moja, sawa, njoeni basi. Tunawaomba njoeni.
Kwani sinakusikia hapa, mnataka nini?
Ingia wafuate, wewe una ujasiri.
Aje huku kama sijamtoa kibiongo na hicho kichwa kama otipoti.
Sawa. Nataka.